Wanaabudu kwa kusujudu, kwa kusujudu.
Kwa kusujudu.
Nipe Daudi kitabu cha Zaburi 95:5, 95:5-6.
95 aya yake ni ya 5 na 6 inasema, andiko yake inasema
Ni andiko. Biblia haina aya. Aya ni dalili, haina aya.
kweli. Aya, njooni tuabudu tusujudu
Bado Nabii Daudi anazungumzia mambo ya kusujudu, na Mtume Muhammad alisema katika Qurani, anaambia Mwenyezi Mungu rukuni na msujudu, hapo ndio mnamwomba. Hiyo ndio ibada, hiyo ndio ibada Mwenyezi Mungu amechagua. Sasa nataka tumalizie, turudi studio tuchukue mbili tatu matangazo ya biashara mbili, alafu tuanze kupokea maswali. Ibrahimu ambaye kwamba alisema yeye sio Muislamu, nafikiri unategea idhaa na tunataraji utauliza maswali na utaelewa na utaingia katika Uislamu inshallah.
insha Allah.
Twende, hebu nipe inasemaje? Hebu nipe 22 Ufunuo.
Ufunuo 22 tunaanzia aya yake ya ngapi?
Siku nataka Ufunuo kwanza, kuna andiko hapo, mwenye ushuhuda wa Yesu amsujudie Mungu ni ngapi? Kabla hujafika 22:8, hiyo ni ya Yohana. Hebu angalia, no, 19:10 Ufunuo ni mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alipanda Buraka, farasi mweupe. Twende tu hiyo 22:8, 22:8, 22:8. Ufunuo kitabu cha mwisho cha Biblia inasemaje?
Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Naam. Naam.
Na akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki,
Yaani Biblia inasema kama unashika maneno ya hicho kitabu hicho kinaitwa Biblia ufanyeje?
msujudie Mungu.
Unakuta hawasujudu kama manabii, kwa sababu ndugu zetu wa Kristo hakuna nabii hata mmoja wanafuata. Wao wamechukua nabii Isa kama Mungu, wengine mwana, wengine sijui nini mwokozi. Lakini waulize wewe, ukiulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, nabii yupi ulifuata, ama utapanga laini nyuma ya nabii yupi wewe Mkristo? Sababu wana wa Israeli watakuwa nyuma ya Yesu, sababu Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na Waislamu, Nabii Musa atakuwa na wale manabii na wale watu waliomfuata na wakamwamini. Wewe ambaye kwamba sio Muislamu utakuwa nyuma ya mtume gani? Hiyo ni swali mimi nauliza, nitangoja majibu kwa wasikilizaji wetu ambao kwamba sio Waislamu. Sasa tunamalizia, Mwenyezi Mungu anatuambia nini katika Qur'ani 626 Qur'ani?
6:126 Al-Karim.
Tushathibitisha kwa maandiko ya mandugu zetu kuwa wao walikuwa wanafanya ibada yao kwa kusujudu, kuguzisha paji la uso chini wakati wa kuswali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio Mtume anaambua waambie watu wakimuuliza ni ipi dini iliyonyooka, ambua hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hakuna njia ingine. Ukiona ingine, hakuna ingine imenyooka, ingine ziko kombo kombo, ziko kona kona, lakini hii dini ya Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka.
Mambo straight.
3:19 Qur'an.
3:19 Al-Karim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mwenyezi Mungu asatuambia bila shaka dini yake ama dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sababu haya ni maneno Mwenyezi Mungu alitaka yateremke hivyo kwa mtume, akaletwa na malaika Jibril. Nipe fungua. Ngoja kuna aya nataka unipe, sababu naona kama watu washata simu zishaanza, sio?
Naam.
Kuna aya 5:3 Qur'an. Uanze pale al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina.
Wakamilishieni dini yenu.
Naona hata nitakomea hapo, tuanze kuchukua maswali. Naona simu zimeanza ku
Kweli kweli kabisa. Tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, Sheikh Athman akiendelea tu kutufungulia, alafu tukirudi tutakuwa tukiendelea na aya hiyo ambayo tu inaelezea kuhusiana na asili ya dini. Baadhi ya aya ambazo amezitoa Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga ni Bakara 2:222, baadhi tu ya aya ambazo zimekuwa siku ya leo akisema Sura Zumar 39:41. Ni baadhi ya aya ambazo zinaendelea kusisitiza kuhusiana na mada ya siku ya leo.
Kwa hivyo tukirudi kwenye awamu ya pili, tunatarajia kwamba wewe msikilizaji tutakuwa tukikuhusisha moja kwa moja kupitia 0727444454 au 0738648881 uweze kutoa maoni yako kuhusiana na mada ya siku ya leo. Kwa hivyo tupate pumziko fupi, alafu tukirejea kipindi cha Risala kitakuwa kikiendelea kurindima hewani.